Kwenye wingu zito, wingu nene, yani wingu zito, hapo ndipo radi kali inachomozea. Lakini pia wakati mvua inanyesha, mawingu yametanda sana, huwa haimaanishi kwamba eti jua halipo. Hapana, maana yake jua huwa lipo tu. Yaani mawingu ni mazito ndiyo, ila jua lipo. Lakini pia kwenye giza nene sana, yani giza nene sana, huwa kuna nyota kali sana inaangaza. Yaani kwenye giza nene kuna nyota kali mno inaangaza. Iko hivyo. Na bahari shwari, yani ukiangalia bahari namna ambavyo imetulia, ile bahari shwari kabisa imetulia, huwa hakuna wanamaji stadi. Yaani hawazalishwi wanamaji stadi. Ila ukikuta bahari yenye mikiki mikiki, mawimbi ya kutosha, aisee, kuna wanamaji stadi hatari. Ninachotaka kumaanisha ni hivi, usimwogope Goliati. Usimwogope Goliati wako. Kwenye yani nyuma ya Goliati wako kuna fursa kubwa sana. Ukimcheki Daudi aliyempiga Goliati, laiti asingempiga Goliati huyo, maana yake asingekuwa mfalme. Goliati alimpiga Daudi, nyuma kulikuwa na ufalme, akawa mfalme. Yaani kwa maana nyingine iko hivi, Goliati alikuwa ni giant, mtu wa vita tangu ujana wake. Lakini tena alikuwa amevaa yale mavazi ya vita, yalikuwa na kilo kama sikosei kilo 150 hivi. Wewe hebu jiangalie, wewe jiassess hapo una kilo ngapi? Umeona? Alafu Goliati mavazi tu yalikuwa na kilo 100 na sasa bado yeye mwenyewe. Alafu ka Daudi kadogo. Umeona? Kwa maana nyingine lilikuwa linatisha hilo lijamaa, lakini aliliface, akalitwanga. Kwa hiyo hata wewe usiogope Goliati wako. Haijalishi unapitia magumu namna gani, haijalishi umeachwa, haijalishi sijui umesalitiwa kwenye mahusiano, haijalishi maisha ni magumu, haijalishi labda pesa hamna, haijalishi labda ni mambo gani unayapitia ambayo ni magumu yanakatisha kila siku, haijalishi umefeli mara ngapi, haijalishi umeanguka mara ngapi, haijalishi unakata tamaa, unakosa tumaini. Nikwambie kitu, usimwogope Goliati wako. Utakapokutana na changamoto nzito kwenye maisha yako, hiyo changamoto ni fursa kubwa sana nyuma yake. Kila changamoto ina fursa kubwa ndani yake. Angalia fursa ya maumivu unayoyapitia, alafu ifanyie kazi. Siku zote maumivu au changamoto kubwa ambayo unaipitia ndo wakati wako wa kuinuliwa. Yaani ukigeuka nyuma ni wakati wako wa kuinuliwa. Lakini usipokaa sawa, unaweza ukawa mwanzo wako wa kukata tamaa, kuanguka na kutokuendelea mbele. Na usipochukua maamuzi wakati huu, utakuwa umestuck, utakuwa unachelewa kwenda viwango vingine. Chukua hatua ili uende viwango vingine. Kumbuka unapochelewa kuchukua hatua, kinachotokea unajicheleweshea maendeleo. Yaani unajicheleweshea hatima maisha yako, unachelewa kumove. Yaani unachelewesha hatima fulani au unachelewesha viwango fulani ambavyo unatakiwa kuwa hapo baadaye. Unapochelewa kuchukua maamuzi, chukua maamuzi sasa, endelea kusonga mbele, mfesi Goliati wako, usimkwepe. Usianze kukaa eti Goliati tuelewane ndugu yangu, tuelewane basi imeshakuwa hivi tu. Usimtake Goliati uelewane naye. Usitake maumivu ya kushinde, usitake matatizo na majaribu ya kushinde. Focus, mface. Haijalishi una madeni kiasi gani, face hilo jaribu lako, face. Alafu mtwange huyo Goliati. Nyuma kuna fursa kubwa. Usikate tamaa, don't give up. Endelea kusonga mbele. Healthy life to you. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, basi bonyeza subscribe ili uendelee kupata mafundisho yetu mapya ambayo tutakuwa tunatuma kila siku. Na mafundisho ambayo tunatuma ni knowledge for your future, psychology and the word of God. Yani ni neno la Mungu, saikolojia na maarifa kuhusu kesho yako. Endelea kuwa pamoja na sisi, tunazungumza saikolojia, mambo yatakaa vizuri kabisa. Don't give up. Endelea kusonga mbele. Health life to you.